Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na Madrasa Early Childhood Program Zanzibar chini ya ufadhili wa Norwegian Association of Disabled.
Oho, mimi ni ndege naelea angani na ninapeperuka hewa safi, na ninapotea hewa safi, naona wanyama wanatembea kwa madaha na furaha na amani. Oho, ha!
Watoto, watoto, watoto wazuri, hamjambo? Wa alaikum salam, marhaba. Watoto, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyenu vya maandalizi. Kama kawaida, mtakuwa nami Ticha Amina. Mzazi mwenye mtoto anayehitaji msaada zaidi, hakikisha unakaa naye karibu uweze kumsaidia ili ajifunze kwa urahisi. Watoto, nadhani mmewaona wanyama mbalimbali wakifanya shughuli zao, eh? Au sio? Nzuri. Hebu nitajie mnyama mmoja. Nitajie mnyama mmoja. Nani? Ng'ombe. Nzuri. Ehe, Abdul na wewe. Ehe, niambie. Paka. Nzuri sana. Ehe, na wewe. Ehe, niambie nani? Simba. Nzuri, watoto wazuri. Hebu tujipongezeni kwa makofi matatu. Tupige makofi matatu. 1, 2, 3. Nzuri. Mtoto mzuri. Leo umekaa mwenyewe mbele. Unaniangalia eh? Sawa. Watoto, leo nataka tuimbe ule wimbo wa viumbe vyenye uhai. Mnaukumbuka? Mnaukumbuka? Mbona hamnijibu? Mnaukumbuka? Nzuri. Basi kwanza tusimame halafu tuimbe huo wimbo eh? Sawa watoto wazuri. Simama, simama, hima, hima, simama, simama, hima, hima. Tuanzeni. Viumbe vyenye uhai hutembea, hurukaruka, huogelea. Binadamu hutembea, ndege hurukaruka, na samaki huogelea, na dagaa huogelea, na kole kole huogelea, na yule pweza huogelea. Tena ya mwisho basi, lakini mchangamke, mbona tuchangamke. Viumbe vyenye uhai hutembea, hurukaruka, huogelea. Binadamu hutembea, ndege hurukaruka, na samaki na dagaa huogelea, na kole kole na yule pweza huogelea. Haya, tukae tukae mahala petu. Mtoto mzuri, naomba utizame picha hii. Ehe, umeiona Rukia? Umeiona? Leo umekaa mbele karibu na TV. Unaona na kusikia vizuri eh? Kweli hasa na mimi nakuona. Haya, niambie, umeona nini? Ehe, umeona nini? Mti. Umeona nini? Mti. Haya, niambie, kwani mti ndo nini? Mti ndo nini? Kiumbe chenye uhai. Nzuri kabisa. Huu mti, hebu tutizame na jina lake. Tumeliona jina lake? Ehe, jina gani hili umeniambia? Mti. Jina gani? Mti. Mti tumesema nini? Kiumbe chenye uhai. Nzuri, nitakuuliza baadaye. Haya, angalia na hii. Umeiona? Ehe, picha ya nini hii? Picha ya nini? Ya nani? Ng'ombe. Picha ya ng'ombe. Ehe, niambie, ng'ombe kwani ni nani? Nani? Kiumbe chenye uhai. Nzuri kabisa. Kiumbe chenye uhai. Sasa nakuuliza kabisa, kwani ni ng'ombe ana uhai? Kwa sababu, niambie babu Ali, kwa sababu gani? Anatembea. Kwa sababu gani? Anatembea. Kwa hivyo viumbe vyenye uhai vina sifa ya kutembea. Nzuri. Tusome na jina lake. Tusome na jina lake. Nani? Ng'ombe.
Tena? Ng'ombe. Sawa. Watoto, kwani ng'ombe anafanya nini? Anafanya nini ng'ombe? Ehe, anafanya nini? Anatembea. Nzuri. Anafanya nini? Anatembea. Halafu anafanya nini? Anakula. Anafanya nini? Anakula. Nzuri. Halafu anafanya nini? Analia. Anafanya nini? Analia. Watoto, kutembea, kula, kunywa, hizo zinakuwa ndo nini hizo watoto wazuri? Ni sifa za viumbe vyenye uhai. Zinakuwa nini? Sifa za viumbe vyenye uhai. Nzuri. Fatma, ehe, umeniambia ng'ombe ana miguu mingapi? Mingapi? Minne. Mingapi? Minne. Tuhesabu kwa pamoja. Nyanyua vidole vyako tuhesabu. Tunaanza. 1, 2, 3, 4. Nzuri kabisa. Ehe, haya angalia na hii. Iangalie vizuri. Nani huyu? Nani? Paka. Nani? Paka. Nzuri. Tutizame na jina lake. Ehe. Haya, ili visome na jina lake. Umeliona? Jina lake linaitwa nini hili? Paka. Leo nataka nikupe mtihani kidogo. Hii tunaiondoa hapa. Umeiona? Hebu nisomee herufi ya silabi ya mwisho. Nisomee silabi ya mwisho. Silabi ka. Nzuri kabisa. Silabi ka. Ushasoma silabi kumbe wewe, eh? Nzuri. Watoto. Watoto. Mbona hamuitikii? Watoto. Ehe. Haya, hebu niambieni. Nyie mlikuwa vipi kwani? Mlikuwa wadogo. Mlikuwa vipi? Wadogo. Sasa hivi mmekuwa vipi? Wakubwa. Kweli eh? Hebu tuimbeni ile nyimbo kidogo tulipokuwa wadogo. Tulipokuwa wadogo sana, tulipokuwa wadogo sana, baba mama wakitubembeleza, tukilia nga nga nga, tukilia nga nga nga. Mmeipenda? Baadaye tutaimba watoto wazuri. Watoto, tumefanya vizuri mashallah. Hebu tusimame tujipongezeni kidogo eh? Sawa watoto wazuri? Naona mmechoka kweli. Tujipongeze basi kidogo, tuchangamke. Simama simama, hima hima, simama simama, hima hima. Sasa tutafanya mchezo wetu wa wanyama. Tutafanya nini? Mchezo wetu wa wanyama. Tulieni hapo tuanze mchezo wetu. Sawa watoto wazuri? Tuanze basi. 1, 2, 3. Wow! Wow! Hii sauti ya nani? Hii sauti ya nani? Sauti ya paka. Paka, paka ni rafiki yetu, anakula panya. Paka, paka ni rafiki yetu, anakula panya. Hii sauti ya nani? Hii sauti ya nani? Sauti ya mbwa. Mbwa, mbwa ni rafiki yetu, analinda nyumba. Mbwa, mbwa ni rafiki yetu, analinda nyumba. Hii sauti ya nani? Hii sauti ya nani? Sauti ya mbuzi. Mbuzi, mbuzi ni rafiki yetu, anatupa maziwa. Mbuzi, mbuzi ni rafiki yetu, anatupa maziwa. Hii sauti ya nani? Hii sauti ya nani? Sauti ya Simba, simba, simba si rafiki yetu, anakula watu. Simba, simba si rafiki yetu, anakula watu. Watoto, mmefurahia nyimbo yetu nzuri na mchezo wake? Sasa tukae tukae mahala petu. Mtoto wangu, umemuona ndege jinsi alivyofurahi? Aliruka, akaruka na kuruka angani kwa maringo. Umeona mtoto wangu mzuri? Je, unakumbuka leo tumejifunza nini? Niambie mtoto mzuri, tumejifunza nini? Viumbe vyenye uhai. Sawa sawa. Sasa naomba utaje viumbe vyenye uhai unavyovijua. Umesikia mtoto mzuri? Na kutaka wewe hapo unitajie viumbe vyenye uhai unavyovijua. Tuanze. Ehe, nani? Binadamu. Nzuri. Ehe, chengine nini? Nani? Punda. Nzuri. Ehe, chengine kitu gani? Muembe. Nzuri kabisa. Watoto, umeniambia binadamu ni kiumbe chenye uhai. Kwa nini binadamu ni kiumbe chenye uhai? Kwa sababu anakula. Ehe, nzuri. Na weye anakunywa. Ehe, watoto, tunapokunywa tunatakiwa tunywe maji gani? Tunywe maji gani? Maji safi na salama. Watoto, sasa hivi kuna mvua, eh? Mmesikia watoto wazuri? Kwa hivyo tunatakiwa tunywe maji yaliyochemshwa ambayo yatakuwa tayari yamekuwa safi na salama. Au tunywe maji gani? Yaliyotiwa dawa. Nzuri mtoto mzuri. Ehe, chengine niambie mtoto mzuri. Kitu gani? Mti. Nzuri Makame. Kitu gani chenye uhai? Mti. Kwa nini mti una uhai? Kwa nini una uhai mti? Kwa sababu unafanya nini? Unavuta hewa. Tuvuteni na si hewa. Ehe, kulia, kushoto, vuta hewa, vuta. Kulia, kushoto, vuta hewa, vuta. Tumevuta hewa, eh? Kwani tunavuta hewa gani sie? Hewa safi. Nzuri mtoto mzuri. Sasa kila mmoja amtajie mwenziwe aliyekaa naye viumbe vyenye uhai vilivyomzunguka katika mazingira yake. Sawa mtoto mzuri? Kila mmoja amtajie mwenziwe aliyekaa naye hapo viumbe vyenye uhai vilivyomzunguka katika mazingira yake. Sawa? Mtoto, tumekaribia kumaliza kipindi chetu. Baada ya kipindi, nataka uchore picha yoyote ya kiumbe chenye uhai. Sawa? Ukisha kuchora niambie utafanyaje? Utakipaka rangi. Nzuri kabisa. Mzazi au mlezi, usisahau kumsaidia mtoto ili afanye kazi yake kwa usahihi. Hadi hapa ndiyo mwisho wa somo letu kwa leo. Mlikuwa nami Ticha Amina. Panapo majaliwa, tutaonana tena kipindi kijacho. Kwaherini.
Watoto tunapenda kusoma, kuhesabu na kuandika. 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 Watoto tunapenda kusoma, kuhesabu na
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na Madrasa Early Childhood Program Zanzibar chini ya ufadhili wa Norwegian Association of Disabled.